Habari za wakati huu mtazamaji, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Jina langu ni Joyce Makwata. Karibu kwa utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo. Hata hivyo, mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika maeneo mengi hapa nchini kama tunavyoona katika ramani hii, hali ya upungufu ikionekana katika baadhi ya maeneo ya kusini mwa nchi. Hata hivyo, nyakati za usiku tunatarajia ukanda wa Ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini pamoja na maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yakitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kwa siku ya kesho tunatarajia ukanda wa Ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, mkoa wa Rukwa, maeneo ya Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja kutakuwa na hali ya mawingu, mvua, ngurumo za radi katika maeneo mengi na yenye vipindi vifupi vya jua. Hata hivyo, nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, Dar es Salaam pamoja na Pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na yenye vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya kanda ya kati pamoja na mkoa wa Lindi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo yaliyosalia kwa nyanda za juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua nyepesi katika maeneo machache. Hata hivyo, mkoa wa Ruvuma pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini Tanzania imeendelea kutoa tahadhari ya uwepo wa vipindi vya mvua kubwa vinavyotarajiwa katika baadhi ya maeneo, hususan maeneo ya mkoa wa Mara, Simiyu, Shinyanga, Mwanza, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu pamoja na maeneo ya Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja, maeneo ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara. Hivyo wananchi wanaoishi katika maeneo hayo wanashauriwa kuchukua hatua stahiki kupunguza athari za namna yote ambazo zinaweza kujitokeza. Na tupate utabiri wa siku 4 zijazo katika baadhi ya maeneo. Mpendwa mtazamaji, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa kwa usiku huu hatuna la ziada. Asante, tunakutakia usiku mwema.